Halo Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania, lakini pia na nchi zote za Afrika. Kuna habari njema, nimekuja na habari njema kabisa kwa wakulima wa bangi, wauzaji na wasambazaji wa madawa ya kulevya ikiwemo bangi, lakini pia na watumiaji wa madawa ya kulevya ikiwemo pia bangi. Tukianza na wakulima wa bangi, jeshi la polisi limeandaa utaratibu mzuri kabisa kwa ajili ya kuwasajili wakulima wote wa bangi Tanzania. Kwa nini wameamua kufanya hivi? Wameamua kufanya hivi kwa sababu kumekuwa kuna changamoto kwa wakulima hawa wa bangi kukimbia kimbia hovyo huku na huku, wakikimbia jeshi la polisi na mkono wa serikali. Sasa kama wewe unajifahamu kwamba wewe ni mkulima wa bangi, nenda kituo chochote cha polisi kilicho jirani na wewe, utapewa fomu ya kujaza kwa ajili ya usajili, na katika fomu hiyo taarifa zifuatazo unatakiwa uwe nazo: jinsia yako, jina lako kamili, unatoka mtaa gani, kitongoji gani, na umeanza lini kulima hiyo bangi, na huwa unalima kiasi gani, kwa maana ya hekari ngapi kwa mwaka, na unavuna kiasi gani, na wateja wako ni rejareja au ni jumla, na je, huwa unawauzia wapi hilo zao lako la bangi? Kwa maana kama uko Dodoma unawapelekea Arusha, sawa, utajaza mle. Kama unatoka Arusha unawaletea watu wa Dodoma, utajaza mle. Baada ya kujaza hiyo fomu utapewa kitambulisho. Kitambulisho kizuri kabisa. Utapewa kitambulisho kama hiki. Hiki ni kitambulisho cha taifa, lakini kinafanana na hicho utakachopewa pia. Popote utakapokamatwa na polisi, utakapokutwa na polisi, utaonyesha kitambulisho hiki. Kitakuwa kimeandikwa jina kamili, jina lako litakuwepo pale. Kwa mfano tuchukulie Ezra Manyika, itakuwa limeandikwa Ezra Manyika, na kijiji unachotoka labda Mtakuja, itakuwa kimeandikwa pale Mtakuja. Kazi unayofanya kilimo cha bangi. Hakuna mtu atakaye kusumbua yoyote yule baada ya kuwa na hichi kitambulisho. Kwa hiyo nikusisitize, ewe mkulima wa bangi, popote pale ulipo, fika kituo cha polisi ili uweze kusajiliwa. Kumbuka, usiposajiliwa na ukakutwa unalima bangi itakuletea shida. Tafadhali sana, wahi, bado nafasi unayo. Lengo la kufanya usajili ni kukusaidia wewe mkulima, kwa sababu bangi ina magonjwa kadha wa kadha. Jeshi la polisi litakupa elimu nzuri kabisa na kukusaidia kuhusiana na magonjwa yanayoshambulia zao la bangi. Jeshi la polisi litakusaidia kujua aina ya dawa, aina za dawa zinazostahili kupigwa kwenye zao la bangi. Lakini pia ni msimu upi mzuri wa kuweza kulima bangi, kujua aina ya udongo na je, unafaa kwa ajili ya kilimo cha bangi. Pia jeshi la polisi litakusaidia wewe mkulima wa bangi kwa ajili ya kutafuta soko. Maana wengi wanatafuta soko kiwiziwizi, lakini jeshi la polisi litakusaidia itakupa namba za simu za wale ya wanunuzi, itakupa namba za simu za mahali ambako za soko lake liko vizuri ndani ya nchi. Lakini pia ndugu zangu, kama wewe si mkulima wa bangi lakini una ndugu yako ambaye analima bangi, ama una mtu yoyote ambaye unamfahamu analima bangi, ambaye polisi wakija anakimbia kimbia ovyo anawakimbia, mweleze taarifa hizi. Kama ukiona yeye anaogopa kwenda polisi, nenda wewe kamsajili kwa niaba yake. Ukifika pale uwe na taarifa zifuatazo: ni nani jina la huyo mtu ambaye analima bangi? Kama ni wawili watatu, basi uwe na majina yao, useme analimia wapi hiyo bangi yake. Na kama una taarifa ya ambako anauzia, pia utawaambia polisi kwamba wanauzia sehemu fulani. Utapewa fomu, utajaza. Baada ya kujaza ile fomu, utapewa kitambulisho, utampelekea muhusika na ataendelea kufanya kilimo cha bangi kama kawaida pasipo kusumbuliwa na mtu yoyote yule. Ni mpango mzuri kabisa wa jeshi la polisi. Kwa hiyo kama una ndugu yako asiogope, na kama anaogopa tafadhali fika wewe mwenyewe, msaidie, nenda kamsajili. Lakini pia habari njema kwa wauzaji na wasambazaji wa bangi na madawa ya kulevya. Nawe kadhalika hivyo hivyo, utafika kituo chochote cha polisi kilicho jirani na wewe kwa ajili ya kufanya usajili, utaripoti kwenye fomu, utapewa fomu. Utafika kituo chochote cha polisi kilicho jirani na wewe, utapewa fomu na wewe pia utaijaza. Baada ya katika fomu ile, taarifa unazotakiwa kuzijaza ni kama ifuatavyo: jina lako kamili, umri wako, umeanza kufanya hiyo biashara ya kuuza lini, na nani anakupa huo mzigo kwa ajili ya kuusambaza, na wateja wako wanatoka wapi.
na vitu kama hivyo. Na baadaye pia na wewe utapewa kitambulisho chako kama ambavyo wamepewa mkulima wa bangi. Lakini pia ni habari njema kwa wale vijana ambao wanatamani kuingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, wale wanaotamani kuja kuvuta bangi, wanaotamani kutumia kokeini, aidha kwa kunusa au kwa kutumia bomba la sindano. Kuna hatua tatu ambazo unatakiwa uzifuate. Hatua ya kwanza ni kuwaeleza wazazi wako. Unamwambia baba au unamwambia mama kwamba mama, mimi nataka kuvuta bangi, ama baba, mimi nataka kuvuta bangi. Tena ni vizuri ukamweleza baba au mama wakati mmeshamaliza kula, wakati baba ameshiba, wakati mama ameshiba, ndipo unapomwambia hizi taarifa kwamba mimi nataka kuvuta bangi, mimi nataka kutumia madawa ya kulevya. Unawaeleza nia yako njema. Hatua ya pili, utakwenda kwa viongozi wako wa dini kule unakosali. Hata kama huwa uendi ibadani, lakini fika, mwite kiongozi wako wa dini, mweleze nia yako njema. Viongozi wetu wa dini tunajua ni watu wema, ni wapole, ni wanyenyekevu, ni wasikivu, ni watu ambao wapo karibu na Mungu, ni watu wanaotuunganisha sisi tusio viongozi wa dini na Mungu. Kwa hiyo wao wapo katikati. Kwa hiyo wao watakueleza faida ya kutumia bangi, faida zake utazijua na zingine ambazo hujawahi kuzisikia, watakusaidia. Lakini baada ya hapo, ukitoka hapo, utaenda moja kwa moja katika kituo cha jeshi la polisi kilicho jirani na wewe. Ukifika pale, utajaza fomu pia na wewe, utapewa kitambulisho chako na pia utaruhusiwa kuanza kuvuta bangi. Ni muhimu sana kwenda kituo cha polisi kwa sababu wanafahamu kila aina ya madawa ya kulevya. Watakuelekeza hatua kwa hatua, kwa sababu vijana wengi wanakuwa machizi, wanapoteza ufahamu, wanawehuka, wanakuwa vichaa kwa sababu hawafuati taratibu za uvutaji wa bangi, hawafuati taratibu za utumiaji wa madawa ya kulevya, ambazo hizi taratibu zinapatikana jeshi la polisi peke yake. Kwa ili kuepuka hayo, jeshi la polisi watakuelekeza hatua kwa hatua kwamba labda utakapoanza unatakiwa utumie misokoto mingapi, kama ni kokeni unatakiwa utumie kiasi gani. Baada ya hapo utaenda hatua ya pili, utaanza kutumia misokoto kadhaa, wao wanajua, mimi sifahamu, misokoto kadhaa, then baadaye mwishoni kwenye hatua ya mwisho mpaka utakuja kufika kwenye hatua ambayo utakuwa konkodi kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini hautakuwa chizi kama ukipitia polisi. Ni habari njema kwa kweli, ni habari nzuri kabisa ambayo nafikiri itasaidia kwa ajili ya kulijenga taifa letu la Tanzania dhidi ya madawa ya kulevya. Ndugu zangu wapendwa wangu ambao mnatumia hayo madawa, habari njema ni kwamba na nyinyi pia mnatambulika. Fikeni kituo cha polisi kilicho jirani na nyinyi. Kwa nyinyi haina haja kufika kwa wazazi, sababu wazazi wanawafahamu. Mnaweza mkafika kwa viongozi wa dini, lakini labda sio muhimu sana, lakini mnaweza mkafika, ni muhimu sana kufika kituo cha polisi. Fika pale, utatoa taarifa zifuatazo. Huwa unatumia na nani madawa ya kulevya? Lakini pia ni nani anayewauzia? Kama anawapa bure, kama anawauzia, basi jeshi la polisi linatamani kujua, ili wakati unafanyiwa usajili wewe na wengine pia wao wanafanyiwa. Jeshi la polisi linatamani kujua pia huwa unavuta na akina nani, huwa unatumia na akina nani, je, wanapatikana mitaa ipi, na ni aina gani ya madawa mnayotumia. Lengo la kuwataja wale wengine sio kuwashtaki. Lengo ni moja tu, kufanya usajili kama ambavyo usajili umefanyika kwa wakulima, kwa wale wanaotaka kuanza kutumia bangi, kwa wale wasambazaji, lakini pia kwa nyinyi ambao mnatumia. Jeshi la polisi linataka liwatambue, liwasajili. Kadhalika na nyinyi mtakuwa na vitambulisho vyenu vya tofauti kabisa na wakulima wa bangi na wale wasambazaji wa bangi. Lengo mjuane, mtengeneze umoja, taifa liwajue, liwatambue, ili iwe rahisi, kwa sababu mara nyingi mnahangaika, wakati mwingine mnakaba, kwa kutafuta hayo madawa. Lakini kama itajua, kama serikali, kama jeshi litajua kwamba wapi mnapatikana, mna vitambulisho vyenu, mna umoja wenu, mkawa na mwenyekiti, mkawa na katibu, ni rahisi kuletewa madawa ya kulevya. Mtaletewa popote mlipo, sababu jeshi la polisi wanasema ulipo wapo, hivyo watakufikia. Faida ya kufanya usajili ni kwamba mtakuwa huru kutengeneza vyama kama ambavyo tunasema chama cha walimu Tanzania, tunavyosema chama cha wakulima. Pia mtakuwa huru sasa kutengeneza vyama vyenu, chama cha wakulima wa bangi Tanzania, chama cha wavutaji wa bangi Tanzania na watumiaji wa madawa ya kulevya. Au kama mnaweza mkaamua pia kutengeneza vyama kulingana na aina ya dawa za kulevya mnazotumia. Kwa mfano, mnaweza mkasema chama cha watumiaji wa kokeini Tanzania. Mnaweza mkasema pia chama cha watumiaji wa heroin Tanzania. Ni kitu kizuri sana na kinavutia of course, na kinaleta umoja, kinawafanya Watanzania wanakuwa wamoja, tunaungana, tunakuwa kitu kimoja, taifa linasonga mbele. Wakati unaenda kufanya usajili, jitahidi sana ubebe sample. Kama wewe ni mkulima, kama wewe ni msambazaji au mtumiaji, jitahidi ubebe sample. Nenda na sample kidogo kwa ajili ya kuwaonyesha, ili waamini kabisa kwamba kweli wewe uko serious, hautanii, kweli wewe ni mkulima wa bangi, ama kweli wewe ni msambazaji au muuzaji wa kokeini au madawa yoyote ya kulevya, ili waweze kuamini kabisa kwamba kweli wewe ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo beba sample yako kidogo kwa ajili ya kwenda kuwaonyesha. Sample ni muhimu kwa sababu mtu mwingine anaweza kaenda pale kwa ajili tu ya kusumbua tu jeshi la polisi kwamba mimi ni mkulima wa bangi, lakini kumbe halimi, analima tu mahindi. Mwingine anaweza kaenda pale akadanganya kwamba mimi ni msambazaji au muuzaji wa madawa ya kulevya, kumbe sio, akawa hata hiyo biashara haijui, lengo lake ni kupata tu kile kitambulisho. Kwa hiyo ni vizuri ukabeba sample kwamba mimi ni mkulima wa bangi, sample hii hapa. Wakiamini watakusajili. Mimi ni msambazaji wa madawa ya kulevya, utabeba na hayo madawa sample yake, kama ni cocaine, heroin na kadhalika, utawaonyesha kwamba mimi ni muuzaji, msambazaji, hii hapa. Wakikuamini, wakijithibitisha, wakijiridhisha kwamba kweli, watakusajili. Ni muhimu sana kubeba sample. Pia wakati unaenda kwa ajili ya kufanya usajili, ni vyema kama una familia yako, basi waachie pesa ya matumizi ya wiki mbili tatu, ikiwezekana hata ya mwezi. Lakini pia jitahidi uwe umeshiba, yani ule uwe kula vizuri, ushibe, uwe na nguvu. Nasema hivyo kwa sababu jeshi la polisi pale unaweza ukakuta wakahitaji wape ushirikiano kwa ajili ya shughuli tofauti tofauti pale. Kuna shughuli za kuhamisha mafaili, unatakiwa uhamishe faili litoke ofisi moja kwenda ofisi nyingine. Ni vitu vidogo, lakini unaweza kukuta kidogo vikahitaji nguvu. Kwa hiyo ujiandae kwa maana kwamba uwe umeshiba. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, tushirikiane katika hili, tutoe taarifa kwa watumiaji, wasambazaji, wakulima na wale ambao wanaingiza mizigo ya madawa ya kulevya. Kama hawataki wao kujisajili, basi tuwasajili kwa lazima. Lengo ni kulisaidia taifa liweze kukua kiuchumi. Tusipoteze nguvu kazi ya taifa kizembe. Tusipoteze vijana wetu kizembe. Asanteni.